Seneta wangu usiulize ni nani, maana simjui. Sijui na wewe umetoka sehemu gani?
Mimi nzaliwa hapa Isiolo.
Hapa Isiolo eh? Gavana wako unamjua? Anaitwa nani?
Kuti.
Very good. Seneta nisikuulize maana humjui. Ama unamjua?
Simjui.
Kama mimi tu. Sasa mimi ni Muislamu na wewe?
Mimi Mkristo.
Huu mkutano wetu umewahi hudhuria siku moja kwa mkutano kama huu?
Mara mara huwa napitia.
Unapitia ama unahudhuria?
Kama sikuelewa ni kweli nimekuja nikahudhuria.
Very good. Sasa kutoka ile siku ulianza kuhudhuria, pengine uko na swali lolote ungependa kuwauliza Waislamu?
La.
Hauna. Lakini unamwamini Yesu.
Ndio.
Wewe ni mfuasi wa kanisa gani?
Catholic.
Roman Catholic. Very good. Wajua hatupendi kuingia sana upande ule kwa sababu kanisa Roman Catholic ndio kanisa kubwa ulimwengu mzima. Ndio kanisa la kwanza duniani. Hata wale wanaosema Yesu alikuwa ni Mkristo, Yesu alizaliwa Yerusalemu, Israeli. Lakini kanisa la kwanza halikuanza Israeli. Kanisa la kwanza limeanza Italy, St. Peter Square. Yesu hakuwa Mtaliani. Sisi Waislamu tukitaka habari za Mtume Muhammad tuzitafute wapi mwalimu msomaji? Tuzitafute Maka, si ndio? Hebu mpe kidogo mwalimu, tuzitafute wapi mwalimu?
Maka
Maka. Maanake Maka ndo kazaliwa Mtume.
kabisa.
Sasa ingekuwa rahisi tukitaka habari za Ukristo tungezitafuta wapi?
Huko Yerusalemu.
Yerusalemu, ambako Yesu amezaliwa. Lakini ukitaka habari za Ukristo usizitafute Yerusalemu, kazitafute Italy. Ndio kanisa la kwanza lilianza huko. Hata Yesu hajakanyaga Italy. Lakini hilo ndilo kanisa kubwa na tunawaheshimu, ni ndugu zetu kiubinadamu, ni Wakenya wenzetu, tunaishi nao kwenye Kenya yetu moja vizuri sana. Wale kawaida yao hakuna siku utapata hapa nje kuna crusade ya Roman Catholic, hakuna. Wale ni wadosi, sisi ndio tunalipa mshahara huko tukipitia VAT, Value Added Tax, kidogo inakwenda kwetu kwa serikali na kidogo inaenda kule. Hata ukienda pale town Nairobi, ukiangalia kwenye zile balozi utapata kutoka Italy mabalozi ni wawili. Mmoja anawakilisha Italy kama nchi, mwingine anawakilisha Roman Catholic nchini Kenya. He is collecting what we call VAT. Anyway, sio mada hiyo. Wale ni mabrothers na masisters. Hata kwenye simu yako ukiandika 666 666, hiyo itakupeleka wapi? Makao makuu Vatican, Italy. Ukigeuza inakuwa 999. Ukipiga ni customer care upande ule wetu wa usalama. Hiyo namba ina siri nyingi sana. Hata ukiangalia kwenye saa zetu, saa zetu zinakwenda kwa mujibu wa Roman Catholic. Hata kama wewe ni shekhe, wale ni ndugu zetu kiubinadamu, wanatawala dunia, wananitawala mimi na wanakutawala wewe. Haya, barakallahu fika, mzigo umefika. Shekhe, naomba unishikie kidogo. Si wewe ustadhi, huyu bwana. Usifungue, funga kabisa. Hapo ndani usiangalie zawadi zangu hizo. Sasa mshale ukiwa kwenye 7, hata ukikunja sura ndio hivyo hivyo tu.
Ni ya wale waliosilimu.
Mshale kwenye 7 inaandikwa saa 1. 7 ukiondoa 1 inabaki 6. Mshale kwenye 8 saa 2. 8 ukiondoa 2 inabaki 6. Mshale kwenye 9, usimpe mtu yeyote mpaka mimi nikwambie. Kwa hiyo mshale kwenye 8 saa 2, 8 ondoa 2 inabaki 6. Mshale kwenye 9 saa 3, 9 ondoa 3 bado 6. Mshale kwenye 10 saa 4, 10 ondoa 4 bado 6. Mshale kwenye 11 ni saa 5, 11 ukiondoa 5 bado 6. Wewe uwe shekhe, uwe ustadhi, uwe alim, uwe dai, saa yako inakwenda kikatholiki Katoliki, haiendi kimuhammadi Muhammadi, hapana. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa Kitambulisho changu na kwenye kitambulisho chako kuna rubber stamp ya Roman Catholic. Hiyo ni kawaida. Kwa hiyo hiyo mada ni ndefu, lakini kwenye Biblia mbona tofauti? Mwalimu, ni 16 ngapi? 16 20 na ngapi mwalimu? Nataka ile namba pale. 16 ngapi? 20 na ngapi ama 17? Ile 666 kwenye Biblia. Ufunuo Yohana 13:26, hebu soma hiyo.
13 26 Ufunuo wa Yohana.
26 inasemaje? Fungua hiyo ama 16. Hebu itafute vizuri hiyo namba hapa.
Haya,
16:21, hebu angalia hapo. Umefungua ngapi msomaji?
ngoja mwalimu.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 16.
Aha, 16
Hebu nenda 13.
13. Haya, inasema 13, nikaona roho tatu.
Hiyo aya imeandikwa naye 13:16.
13:16,
Mimi nilikuwa nasema 16:13, kumbe ni 13:16.
naye awafanya wote
Naye awafanya wote.
wadogo kwa wakubwa
Sikilizeni Waislamu, huyu sijasema nani, lakini nasema huyu awafanya wote, mimi, wewe na yeyote ulimwengu mzima, wadogo kwa wakubwa,
na matajiri kwa maskini
matajiri wote ulimwenguni, maskini wote ulimwenguni,
na walio huru kwa watumwa,
hata wale walio jela kule na mpaka mimi na wewe tulio huru, anatufanyaje?
watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Hiyo chapa imekuja kwenye identity card, bado inakuja kwenye mikono yetu sasa. Endelea tena.
Tena tena kwamba mtu yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yani jina la mnyama yule.
Ndiyo. Lazima hata ukienda kwa supermarket yoyote, ukiweka vitu pale, yule mwenye kufanya hesabu sio achukue kalamu ama achukue calculator, anashika kama ni nini, kiwi au kama ni unga, kuna alama imewekwa pale, anaionyesha tu mahali hivi, titi, bei imekuja, anaweka kando chengine, titi, anaweka kando chengine, titi, anaweka kando chengine, titi. Huyu anayejua hesabu hii nani huyu? Hiyo alama hiyo. Endelea.
Inazidi kusema isipokuwa na chapa ile,
Lazima huwezi fanya biashara yoyote kubwa, lazima uwe na hii alama.
yani jina la mnyama yule
Yaani lazima uwe na jina la mnyama huyu,
au hesabu ya jina lake.
ama kama hauna jina lake uwe na hesabu yake. Endelea.
Hapa ndipo penye hekima.
Ndiyo, hapo ndio kuna hekima ndugu zangu.
Yeye aliye na akili
Yeyote aliye na akili,
na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu.
kwa nini hesabu yenyewe usione eti ni hesabu ngumu? Kwenye chupa za maji zile tunakunywa, hata hii ndugu yangu amebeba huyu kijana mdogo, hebu lete hii chupa, lete hii chupa. Hata hii chupa pia, kama hiyo hiyo chupa lete tu, kama sikosei, hiyo alama ipo hapa. Alama iko hapa, hii hapa, hiyo muhuri iko hapa, huu hapa. Endelea.
Hesabu yake ni
Hesabu yenyewe ni ngapi? 6 ya kwanza, 6 ya pili, 6 ya tatu, 666, 666.
666.
Hiyo kwenye saa yako. Kwa hiyo kuanzia leo Muislamu, geuza saa yako iende kimuhammadi Muhammadi. Mpe maiki ndugu yangu. Hiyo mada tusiingie huko sana. Ndugu yangu Patrick, nauliza hivi, kwa nini usijiunge na Uislamu ndugu yangu?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kwa mujibu wa vitabu Yesu ndiyo njia, si ndio?
Ndio.
Kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya Yesu, si ndio? Kwa imani yako Yesu alikuwa wa dini gani?
Ya Kristo.
Ya Kristo, eh? Kwani Kristo ni jina la nani? Jina linaweza kuwa dini? Patrick, jina la mtu linaweza kuwa dini?
Eh. Hapana.
Hebu nenda mwalimu 1:16 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 1:16 inasema hivi, kwenye kusikiliza na kuandika.
Ndiyo.
Mathayo 1:16 inasema hivi, 1:16, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu, Mariamu aliyemzaa Yesu, Yesu aitwaye Kristo.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Yesu. Haya, mpe. Kumbe tumeona Kristo ni jina la nani? Rudia tena andiko baba.
Ya Yusuf.
Hapana, mpe arudie tena.
Yakobo akamzaa Yusufu,
Yakobo alimzaa Yusufu,
Yusufu mumewe Mariamu,
Yusufu mumewe Mariamu.
Mariamu aliyemzaa Yesu,
Mariamu aliyemzaa Yesu.
Yesu aitwaye Kristo.
Haya, mpe. Kumbe Kristo ni jina la nani?
Ya Yesu.
Tuko pamoja?
Ndio.
Kumbe Kristo ni jina la nani?
Ya Yesu.
Sio nini?
Sio la dini.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi wewe hauna nini? Unanielewa? Lakini yaani nakufundisha, sio eti nakulazimisha.
Nakuelewa.
Naomba nikupe mwalimu azungumze na wewe, Ustadhi Yusuf.
Patia huyo Abdulkadiri.
Sheikh amezungumza, ni wewe sasa. Sheikh amezungumza, mwache apumzike kwa raha zake.
Kijana ujambo?
Nzuri
Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
kabisa.
Umesema uko tayari kuwa Muislamu au bado?
Ila kidogo nitakaa nikuwe na muda.
Uko unataka uwe na muda.
Ndio.
Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Kona chini. Hebu nione Wakristo wa kweli wangapi? Wengine wanatisha tu. Wanaoinua mkono wenyewe wanahuzunisha. Uko na swali? Huyu mlevi bana. Saidi wamuonaje? Hebu njoo, karibia. Karibia. Kwa hivyo mlevi kweli. Mimi nataka mtu yuko timamu. Hebu nione tena mikono ya Waislamu, mikono ya Wakristo. Hata naye yuko hali mbaya na hii jua kali hivi la Isiolo. Unajua tunaambiwa kuhusiana na walevi ndani ya Qur'ani. Hebu Qur'ani 5:90. Ukishakunywa tunaambiwa tukae mbali na wewe. Teremka chini.
Qur'ani 5:90 inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim, 5:90, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari
Ndio. Ndio. Qur'ani. Enyi mlioamini. Ndio. Ulevi, kamari na kuabudiwa,
na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu
yaani kuabudu masanamu,
na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli
yaani na ile mambo ya uganga. Mganga Dr. Shurungenge kutoka sijui wapi anatibu kesi kisirani, kuwaita waliopotea. Teremka chini.
na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu,
Ndio. Yote haya ni uchafu.
ni katika kazi ya shetani.
Pombe ni kazi ya shetani.
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu kutengenekewa.
Basi ikiwa mtu amekunywa pombe ujiepushe naye na ujiepushe na pombe zenyewe. Mpe mic. Umesikiaje? Ni kweli unafaa kukaa na mlevi?
Hapana.
Maana pombe ni kazi ya nani?
Shetani.
Ya shetani. Umesema wewe ni wa Catholic, si ndio?
Ndio.
Hivi Yesu alikuwa anaenda Catholic? Yesu alipokuwa duniani alikuwa anaenda Katoliki?
Hapo siwezi kukujibu manake mimi mzaliwa na nikakuta familia yangu kama inaenda pale hata mimi nitaenda pale.
Kwa hivyo wewe unafuata family?
Wewe si umezaliwa ukiwa Muislamu?
Hapana. Nilizaliwa Muislamu lakini familia yangu sio Waislamu. Wakaniingiza kanisani, nilikuwa Mkatoliki kama wewe.
But nikagundua kitu moja Yesu ananiambia 10:36 kitabu cha Mathayo. Mimi nilikuwa Mkatoliki damu. Familia yangu wote ni Wakatoliki. Teremka chini.
10:39 Mathayo 36.
36. Ndio.
Inasema, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Na adui za mtu
Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili.
hafanyi nini? Mpe mic. Yesu anasema adui za mtu ni wale wa wapi?
Wako nyumbani.
Anayependa baba au mama kuliko Yesu astahili nani?
Amstahili Yesu.
So ili uwe unastahili Yesu, unafaliwa umpende Yesu kuliko nani?
Wa nyumbani.
Kuliko watu wa nyumbani. Hivyo nilivyofanya. Nilimpenda Yesu zaidi ya watu wa nyumbani. Nikimpenda Yesu ama wewe ukimpenda Yesu utafanya nini? Petro wa kwanza 2:21.
Petero wa kwanza 2:21 inasema hivi.
Ndio. Na ukiwa na swali unakaribishwa, meza iko wazi pale.
Petro wa kwanza 2:21 inasema, kwa sababu ndiyo mlioitiwa,
Ndio. Kwa sababu ndio mlioitiwa,
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu.
akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
Mfanye nini? Patie huyo. Yesu alituachia kielelezo, tufuate nini?
Njia zake.
Nyayo ziko kwa miguu ama kwa mikono?
Kwa miguu.
Yesu atie emwe igere ithatu inya ithano. Akiingia msikitini tuingie wapi?
Msikitini.
Akiingia kanisani tuingie wapi?
Kanisani.
Yesu aliingia wapi? Unajua? Sikiliza Biblia ile 16 Luka.
4:16 Luka inasema hivi,
Unahitaji maombi. Teremka chini.
akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti Bwana Yesu alipolelewa.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mike. Yesu anayo desturi. Saidi, ongea na huyo kijana achukue kamera, hakuna kamera maana hapa. Yesu alikuwa anaingia katika nini?
Nazareti.
Akaenda, rudia tena.
Kaka, kamera.
Rudia.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Aha. Ndio. Aha. Haya, rudia tena andiko.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti alipolelewa.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Patie mic. Desturi ya Yesu siku ya Sabato alikuwa anaingia katika nini?
Sinagogi.
Unaijua sinagogi ni nini? Haujui. Hebu tuoneshe, tuangalie nyuma ya Biblia ukurasa 1229, na hiyo sijui ni ukurasa mia ngapi.
Inasema sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Patie mic. Kumbe sinagogi ni nini?
Ni msikiti wa Wayahudi.
Yesu kabila yake Myahudi, akaingia wapi?
Kwa Wayahudi.
Ameingia wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni, na wanaoingia msikiti ni kina nani?
Mosque. Waislamu.
Kumaanisha Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Na wewe kama unampenda Yesu jioni ya leo, na wewe utakuwa nani?
Muislamu.
Wasemaje? Uko tayari kuwa Muislamu kama Yesu?
Ndio.
Takbir! Takbir! Waislamu wangapi wanamkaribisha ndugu yetu hapa? Unaona hao wote wanamkaribisha. Utarudia maneno haya nyuma yangu kuwa Muislamu, sawa?
Ndio.
Sema bismi lahi rahman rahim ash
Bismi Lahi Rahman Rahim. Hash Hadu an la
Hadu an la ilaha
ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Hayo maneno machache yamekufanya kuwa Muislamu. Unayarudia kwa Kiswahili, sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa
Kwa moyo, lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki
kwa haki ila Mungu mmoja tu.
ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Kwa hayo maneno kidogo umekuwa Muislamu. Katika majina ya Kiislamu ungependa kuitwa nani? Waislamu saa hii kwanza inatakana huo unatia dua, dua inaenda direct, mtu anasilimu. Yani kikao chenyewe hiki kina umuhimu zaidi kuliko hicho kingine. But ndivyo hivyo hivyo, tumezoea. Ungependa jina gani?
Abdurrahman.
Abdurrahman. Takbir. Kutokea sasa utaitwa Abdurrahman. Kulingana na vile ninavyoona tutasimama kidogo tu hali iweze kutulia kidogo, ama unasemaje Shulumeni?
Salimiane salamu za Wakenya. Karibu. Ingia bwana, wewe ni mzee tena mzee mwanaume, waona wasiwasi. Habari yako? Mimi naitwa Juma, na wewe? Fredi, mashallah. Mwalimu, huyo mtu wa nyumbani hapo msalimie yule mwalimu wangu yule kule mwisho. Yule kule msalimie yule.
Njoo nisalimie.
Msalimie alafu uende zako.
Oka ugeithie.
Msalimie uende. Msalimie alafu uende. Haya, sawa sawa. Meza imekuwa chungu. Hapo naomba maswali hapo. Kama ni Mkristo usiopisha gari, pisheni hiyo gari. Huyu ndugu yetu anauza longi na mimi nataka longi, sio kama ataniuzia. Utaniuzia longi ndugu yangu? Baadaye ama saa hizi? Baadaye. Saa hizi ndio mimi nataka. Wewe mwalimu,
Ndio.
kwani anasemaje ndugu yangu hapo?
Anaweka kitu kidogo.
Haya. Peana hiyo namba mwalimu atuwekee hapo tupate angalau milioni 1 tumtangaze Bwana Mtume Muhammad. Lazima tufanye hivyo. Kijana machoini, habari yako? Nakusalimia, mbona unaenda? Hebu njoo kijana. Njoo. Salamu, njoo hapa. Rais wetu alikuwa hapa, unaogopa bwana. Haya. Kuna mtu ana swali hapa? Huyu ndugu yangu, habari yako? Unaitwa nani? Njoo nisalimia. Una jina kubwa Peter. Peter, yani Petero. Msalimie yule mwalimu pale. Yule ambaye fulana kanzu nyekundu hapo. Msalimie huyo. Mpe salamu za Kikenya. Habari yako ndugu yangu? Inaitwa Juma, na wewe?
Mambo. Kaa chini, pumzika.
Abdul, mashallah. Haya, kijana, nakusalimia, ujambo? Chukua maiki ya kwako hiyo. Habari yako?
Nzuri.
Mambo?
Poa.
Majina kamili?
Peter.
Petero, si ndio?
Yeah.
Haya, walimu wako hapa, naomba usalimiane. Nimpe gani mwalimu? Ustadh Abdulkadir ametoka. Haya, nakupatia mwalimu Yusuf azungumze na wewe.
Habari gani brother?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Peter.
Unaitwa Peter, maana yake mawe. Ama hujui Peter?
Najua.
Yesu alimuita Kefa, tafsiri yake ikiwa ni mawe. Sasa sijui kama wewe utakuwa mawe kweli ama utalainika lainika kiasi. Yesu unampenda?
Tena pia.
Unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu eh?
Ah, ah.
Lakini Yesu napenda sana. 11:29 Mathayo.
11.
Hebu nione mikono ya Waislamu. Naona Waislamu tupo. Haya, mkono chini wa Kristo. Wewe ni mzee, wewe dini yako dini gani? Toka ugeithie mani. Uka ugeithie muthee. Uka tiga guthie. Wagithie niki? Haya, teremka chini.
Mathayo
Hiyo 29.
11:29 inasema, inasema hivi: jitieni nira yangu
Ehe. Ndio. Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu Yesu, kwa kuwa mimi ni mpole.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Patia mic. Yesu anasema mimi na wewe tujitie nira ya nani?
Moyo
Nira ya Yesu. Tujifundishe kwa nani?
wangu
Kwa Yesu, sio kwako wewe. Kwako tukikujifundisha kwako tutapotea, si ndio? But mimi na wewe tukijifundisha kwa Yesu tutapata uzima wa nini?
na milele.
Ikiwa Yesu alienda kanisani, twende wapi?
Hata kanisani,
Kama Yesu alienda msikitini, twende wapi?
kanisani, kanisani,
Ha? Kama alienda msikitini
hadi kanisani tu.
ni kanisani tu. Yaani Yesu aende msikitini, wewe uende kanisani. Unaona kama inaingiana?
Inaingiana.
Yesu yuko msikitini na wewe kanisani. 7:24 Mathayo.
Si tunaomba Mungu mmoja.
Hatuombi moja. Mungu yako anaitwa nani? Mpe. Mungu yako anaitwa nani? Mungu yako anaitwa nani?
Tunamuomba Mungu tu, Mungu mmoja.
Huyo Mungu unayemuomba anaitwa nani? Unajua hata baniani wanaomba Mungu, lakini anaitwa ng'ombe. Kuna Mungu mwingine anaitwa nani? Tubili. Logo wanaabudu, anaitwa Hanuman. Anapatikana kila baada ya miaka 100. Ukimuuliza baniani unaabudu nani? Anakuambia naabudu Mungu, lakini Mungu wake ni tubili. So hauwezi sema tunaomba Mungu moja. Aha. Hatuwezi sema tunaomba Mungu moja mimi na wewe, hapana. Huyo Mungu wako anaitwa nani? Sikiliza Yesu anasema nini? Msomaji 17:3 kitabu cha Yohana, twende 17:4.
17:4 Yohana Mtakatifu inasema 17:4 inasema hivi: mimi nimekutukuza duniani, hai nimeimaliza kazi ile ulionipa nifanye.
Ndio. Ndio. Aha.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuweko.
Ndio. Aha. Ndio. Jina lako?
Jina lako nimewadhihirishia watu wale walionipa katika ulimwengu.
Aha. Patia kijana. Yesu anasema jina la Mungu amedhihirishia watu wale aliopewa katika nini?
Hii ulimwengu,
Kwa kuna jina ambalo Yesu alionyesha watu wapi?
hii ulimwengu.
Wamuite Mungu katika hilo jina. Yesu alitangaza jina la Mungu kuwa ni lipi? Nani Mkristo anajua Mungu anaitwaje? Nimpe shilingi 500 ama 1000. Nani Mkristo anajua jina la Mungu ndani ya Biblia anaitwaje? Nimpe 1000.
Mimi naongeza 500.
1500. Ukisema Mungu anaitwa nani katika Biblia? Nani Mkristo anajua? Kwani Wakristo wamehama Isiolo? Yaani hata jina la Mungu ime inna lillahi. Yaani unauliza mtu jina la Mungu hajui.
Wewe mwalimu, unasalimiwa na ndugu yangu.
Eh? Hebu nione mikono ya Waislamu. Barikiweni sana. Wakristo, brother Machoine, njoo usalimie bana. Usinilete down wewe kijana mdogo. Huyu anajua. Sawa, akaye akijua hivyo. Hebu nione Waislamu mkono juu. Huyu amekuwa Muislamu. Hebu Wakristo, usiende wewe, sijamaliza.
Kijana anaenda.
Hatujamalizana, kuna mpaka zawadi. Hebu nione mikono ya Wakristo tena. Wakristo, kama wewe Mkristo wa kweli, yule anajijua wa kweli. Jana walikuwa wengi tu. Huyo sio Mkristo.
Ule sijamuelewa, sijajua jua habari zake, naona kama yuko tike. Hebu njoo kidogo tukuangalie. Pita tukuangalie vizuri. Ushang'ang'ana kuinua mikono ili usije ukainua mkono tena, tukuangalie vizuri. Saidi ushuke usifungue.
Kwa nini tena Sheikh?
Unajua zinaweza kuwa kuna harufu mbalimbali.
Yuko sawa kabisa.
Ako sawa leo.
Anakaa yuko tike.
Kwa hivyo ni loko hajatoa.
Ni sura tu, labda ikofia ndio imeharibu maneno.
Hebu mpe maiki tumuone. Habari brother.
Salama kabisa.
Gharama. Ndivyo hivyo hivyo. Wewe dini gani?
Ndiri Mugikuyu.
Ate wale Mugikuyu, kuna dini inaitwa Mugikuyu.
Eh.
Hiyo dini inaitwa Mugikuyu.
Eh.
Sijawahi ona kama hiyo.
Ah, uliza.
Unasikia huyo?
Uliza swali.
Mwalimu, nadhani unaona hali vile ziko.
Mimi hata mimi nikitizama najaribu kuonaona. Dini yake ni Mugikuyu.
Ni Mugikuyu.
Wewe ushawahi sikia dini inaitwa Mugikuyu duniani?
Hatunaulizwa dini yako dini gani? Mborana.
Dini yake Bwana. Ama dini yako dini gani Msomali? Kuna dini kama hiyo shehe. Zile ni kabila bana. Mugikuyu nani kile Mugikuyu karega wa nyumba ya Mũmbi arĩa ĩtahakagwo macũrũ. Nĩ waigua arĩa matahakagwo macũrũ?
Gũciarwo na kũrerwo.
Ha?
Gũciarwo na kũrerwo.
Ĩni no mahĩtia nĩ atĩrĩrĩ, we ũgereire kwa mama Pima wanyua kani?
Ah, kwa mama Bima rĩ.
Nĩ ũkũgereire 6:9 kwanza Wakorintho wa kwanza. Ya kwanza hiyo.
Aya 6:9 Wakorintho wa kwanza.
Alipitia kwa mama Pima, hiyo ndio makosa yake. Akakunywa kidogo.
Wakorintho wa kwanza 6:9. Inasema hivi 6:9 Wakorintho ni wa kwanza.
Hao ndio wale wanasema ninyuo ninyuo ya Bwana ninyuo. Ushindwe.
Rivasaika.
Teremka chini.
Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Hawa mjui ya kuwa wadhalimu hawatarithi ufalme wa Mungu.
Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu,
Msidanganyike. Washerati hawatarithi ufalme wa Mungu.
wala waabudu sanamu,
Wanaoabudu sanamu hawatarithi ufalme wa Mungu.
wala wazinzi, wala wafiraji,
Wazinzi na wafiraji wote hawatarithi ufalme wa Mungu.
wala walawiti,
Walawiti hawatarithi ufalme wa Mungu.
wala wevi,
Wevi hawatarithi ufalme wa Mungu.
wala watamanio,
Wanaotamani hawatarithi ufalme wa Mungu.
wala walevi kama ndugu yetu.
Huyu Gikuyu hatarithi ufalme wa Mungu akiendelea kunywa pombe. Unasikia? Gikuyu wanyua njohi ndũkona ũthamaki wao.
Yake. Waje yuma.
Ĩni na leo Biblia yako ya wehere hau. Biblia sasa inakuambia uondoke. 5:11 wa Korintho wa kwanza inakwambia tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, amen, haleluya, amen.
Wakorintho Amen.
5:11 wa Korintho wa kwanza.
5:11 Wakorintho ni wa kwanza.
Ungemzuia kukaa hapo, angeona unamdhulumu. Sasa tumemruhusu tumpe dosi, ndio akienda asirudi tena. Teremka chini.
Lakini mambo yalivyo,
Lakini mambo vile yalivyo,
naliwaandikia kwamba
umeandikiwa ya kwamba usishangamane.
msichangamane na
Ndio, ndio.
mtu aitwaye ndugu
Ukisikia mtu anaitwa ndugu, usichangamane naye.
akiwa ni mzinzi, au mwenye kutamani,
Mzinzi usikae pamoja naye. Anayetamani wake za watu usikae pamoja naye.
au mwenye kuabudu sanamu,
Anayeabudu sanamu usikae pamoja naye.
au mtukanaji,
Mtukanaji usikae pamoja naye.
au mlevi,
Mlevi kama wewe, Mugikuyu, sijui wewe hata ni nyumba gani, wewe ni Mugikuyu dini yako.
au mnyang'anyi.
Mtu
Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye wala kula naye, na ukimwona ujiepushe naye.
Gikuyu, wewe safiri, tembea ya safiri, enda tu, enda tu Mkenya.
Nenda.
Wewe si ulikuwa na swali, rudi ukaulize swali. Sijui kama yuko sawa ama ni macho. Twende.
Yuko sawa tu.
Macho ndio alijaliwa kuwa nayo. Wewe na wewe churugege. Hauko mlevi? Aya, murume. Wewe ni? Abdurrahman, Muislamu.
Tulia hapo kidogo. Tulia. Patia maiki huko.
Ehe.
Habari gani?
Mzuri mzuri.
Ati unaitwa nani wewe?
Beta kwa Mwenda.
Wetagwo Mwenda.
Yes.
Umite kuu?
Chogoria.
Chogoria. Huko chini ukielekea Shuka.
Yes, yes.
Mwende. Umekuja Mwende ni msichana.
Mwende.
Mwenda ndio kijana.
Yes.
Oh, nikikuita Mwende nimekufanya jinsia nyingine. Kumbe wewe ni Mwenda, sio Mwende.
Mwenda.
Mwenda. Aya. Mwenda, unataka kuwa Muislamu ama?
Niko na swali. Nilipita paja na nikitoka kazi zangu zenye nafanyanga huko chini ya mjengo, nikasikia mkisema Yesu hakusulubishwa.
Ndio hivyo. Ndio.
Na kitabu ya mwisho yenye nilikuta mkisoma ulitaja Yohana.
Aha.
Na mwalimu yule nikaona amefanya example pale.
Aya. Kumbe unakumbuka.
Yes.
Ako na nini? Nakumbuka vizuri, uko sawa.
Sasa mimi hata mimi nikataka kujua, na kuna mwalimu mwingine sioni hapa, tulikuwa naye Fedha Peprahim Nairobi, simuoni.
Ndio. Huyo anaitwa Chirukeke, ameenda kutafuta kuku.
No. Mwenye mlikuwa mmezoea kukuja naye sana hapa, simuoni hata nilikuwa na swali yake kumuuliza. Sasa nataka kujua Yesu akusulubisha namna gani? Tafadhali nimeomba urudie hiyo maandiko. Hiyo tu.
Sawa sawa. Anauliza Yesu hakusulubiwa namna gani? Irudiwe hiyo maandiko sawa sawa tu. Haya, Abdulkadiri.
Anasema kwamba anataka kuona Yesu hakusulubiwa.
Yes.
Sawa?
Yes.
Unataka kuona Yesu akufanyaje?
Hakusulubishwa.
Hakusulubishwa.
Kama alisulubishwa ni sawa.
Wewe unasemaje, alisulubishwa? Kwa 3:1 wa Galatia.
Nataka kujua.
3:1 wa Galatia inasema hivi,
Kwanza nenda 26:39. Hiyo ndio mzuri zaidi, alafu tutarudi 3:1 Galatia. Mathayo 26:39.
Mathayo 26:39.
Ndio.
Inasema hivi 26:39.
Ndio. 39. Ndio.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Ndio. Ndio. Pale mpe. Brother, Yesu anaomba nini?
Yes. Nini?
Yesu anaomba nini hapo?
Hiyo kikombe ama hiyo matendo tafadhali sinipate mimi.
Mateso. Kwa hivyo Yesu anaomba, tuone pole pole.
Naomba
Yesu anaomba Mwenyezi Mungu mateso imuondokee, sawa?
muondokee.
Mungu alikubali maombi?
Sijui tuendelee.
Unakuuliza hivi, alikubali?
Ameomba na wacha kuniuliza, maanake mimi hata mimi nimeomba kujua.
Ndio.
Tusomee tujue.
3:7. Utajua inshallah. 3:7 Waebrania.
Waibrania 3:7.
Ndio.
Inasema hivi mwalimu, Waibrania ni 3 mstari wake wa 7 kwa wale ambao wanaandika 3:7 Waibrania.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu
Waraka kwa Waebrania 3 aya 7. Yeye siku hizo za mwili wake.
3:7 5:7.
5:7.
Haya, inasema hivi, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Ndio. Akafanyaje? Mpe. Yesu aliomba Mungu asife, sawa? Alafu baadaye tunaona hiyo maombi Mwenyezi Mungu alifanya nini?
Unajua kuna kitu moja inanishangaza.
Ngoja kwanza, habari za kushangaa utashangaa baadaye.
Tumetoka kwa kitabu moja tukaenda kwa ingine.
Sawa?
Uwezi niambie tukatoma story ya Mustafa tunaenda kwa Idi.
Ama kwa Hussein bila kumaliza ya Mustafa.
Nakuuliza hivi.
Tungesoma, wacha kuchukua nafasi moja moja, verse moja moja kwa hii kitabu yote, utasoma mzima babangu.
Huyu jamaa kidogo kidogo haya zimeungua ama? Mpatie maiki. Timotheo wa pili 3:16. Wacha kwanza nimweke sawa kwa sababu naonekana huyu
Timotheo wa kwanza
3:16.
3:16.
Timotheo wa pili 3:16.
3:16 Timotheo ni wa kwanza.
Haya.
Inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao.
Haya, mpe. Ndugu yangu, kitabu inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu yafaa nini?
Ehe.
Mafundisho, sawa.
Hiyo
Kwa hivyo mara kwanza tulimwona Yesu aliomba Mungu amwepusha na nini?
na mauti.
Katika Waebrania 5:7 tunaona kwamba ile maombi Mwenyezi Mungu amefanya nini? Sema usipendelee.
Wacha niulize swali kabla hujaendelea. Let me pause you.
Nijibu kwanza.
What is a prophecy?
Na prophecy Isaya 51:14.
Yeah.
Kwanza amenikumbusha.
Isaya 51:14.
14. Wacha tuone kama Yesu alikufa Mungu anasemaje.
51:14 Isaya
Zamani saa zingine Wakristo wakuja wakiwa wako sawa, wasitume watu wameonjaonja kidogo. Soma.
51:14 Isaya inasema hivi: yeye aliyeheshimiwa, aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka, wala hatakufa.
Aliyehamishwa na kufunga atafanyaje? Wala mpe. Mungu anasema Yesu hawezi fanya nini? Ameshangaa, hiyo ni homework hiyo, utaandika nyumbani.
Mimi naendelea. Ile kitu iko hapa, wewe unasomewa verse 1 laini moja tu, uendelee tujue maana na sababu zake, lengo na shabaha hatuoni.
Chukua maiki, chukua maiki. Nishakuelewa.
Tembea mpaka chini tujue ilikuwa inaongelesha nini.
Chukua maiki. Timotheo kwanza 6:4. Nishakuelewa.
Tembea mpaka chini.
Piga kichwa.
Timotheo wa kwanza,
Haya. Wacha nimalize andiko alafu wacha nimtenge.
nimeshika uone, nimeshika.
Huyu nishamuelewa.
Timotheo wa kwanza
6:4. Wacha nimpatie dozi, wacha nimdunge shindano kidogo kwanza.
6:4. Timotheo wa kwanza 6:4.
Acha nimdunge shindano kama hizi. 5:5. Soma.
6:4. Amejivuna wala hafahamu neno lolote,
Kwanza huyu ana kiburi. Hakuna kitu anajua, ameonjaonja kidogo.
bali nimalize, bali ana wazimu,
Maliza tu. Kwanza kidogo amechanganyikiwa na wazimu. Oh, ngoja. Wewe ngoja, bado shindano ingie vizuri. Anafurahi sana. Soma. Soma hiyo kwanza nimechuku marata yu.
ana wazimu wa kuwazia habari za maswali na mashindano na maneno ambayo katika hayo hutoka husuda na ugomvi.
Mawazo. Mashindano. Na nini? Ngoja kwanza. Sasa ngoja. Bado dozi nyingine ya mwisho nimalizie. 5:11 Waebrania. Wewe ngoja leo nitakunyorosha.
Aya
Sio ndio umejileta.
5:11,
Ngoja wewe acha kurukaruka kama.
ambayo tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake,
Unajua huyu anijua atanijua leo.
na ni shida kuyaeleza,
Tulia, mimi napata shida kueleza.
kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
Wewe ni mvivu ya kusikia.
Kwa maana yapasa pakuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza
Ndio. Kwanza wacha mimi nikufundishe.
ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa,
Wewe unakimbilia githeri na unahitaji mazao, huna meno. Ngoja kwanza.
wala si chakula kigumu.
Wala si chakula kigumu.
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki.
Kama wewe hujui chochote.